Tazama tu kuona wema wake,
Oh Adonai, ni nani kama wewe?
anza kutazama tu kuona upendo wake.
Rima seke perebosia mande.
Ni yeye tu anaweza utukufu, ni yeye tu wa kuabudiwa, ni yeye tu wa kutafuta,
Wewe peke yake unaweza. Adonai.
Hakuna mwingine.
ni yeye tu kimbilio letu, ni yeye tu ana neno la mwisho ya maisha yetu, ni yeye tu ambaye umekuja kutafuta usiku huu.
Oh Adonai.
Anza kumwangalia tu, uitishe nguvu zake. Ni yeye tu, ni yeye tu, ni yeye tu, ni yeye tu anajua machungu unayopitia, anajua maswali unayojiuliza, anajua mipango ya moyo wako, anajua, anajua, anajua magonjwa.
Ni wewe peke yako. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yeye ni Yesu, yeye ni mwema, yeye ni mchungaji mwema, yeye ni daktari, yeye anaweza, yeye anajibu, yeye anatenda, yeye anafanya, yeye anafungua. Umtazamie yeye tu. Rakatosakayabakapraya rebosakayakatorika yabosokotoria rika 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 sebobozikataria ozakayabarabaziabobozoka
Keterebosia. Mande. Rebosa. Rima seke Ni kama wewe. Riya
rika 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 seka yabobozia rikatoria babazia bosakaya borobobo kapra ya katazi sekekeketoria rika yabaka rapa.
Riya mande Baba. Riba baba. Senda Ni nani kama wewe?
Nena na mioyo yetu, nena na maisha yetu. Rabu shokotorobozika. Ninaishi, ninasikia Mungu anasema milango iliyokuwa imefunga kwa maisha yako, baada ya mkutano huu, baada ya maombi haya, kuna mlango Mungu anafungua. Robo sokotorikata rakaturabu sokoto. Hata kama unaona mambo inakuwa magumu, amini tu, baada ya ile ugumu kuna Mungu anaachilia njia mali ambapo mawazo yako haikukuwa pale, mipango yako haikukuwa pale. Mungu anajitukuza kwa sababu yeye ni Mungu anofanya mambo kwa wakati, anofanya mambo na nguvu zake. Sakaturikaya rika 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 rabo sakachoshikaya ra. Yes. Yesu, ninashukuru jina lako kwa neema na nguvu zako. Tayarisha mioyo yetu na mawazo yetu. Neno lako inapokuja Bwana Jehova, upate kutufungua, upate kutupa ufahamu, zidi kutujaza, zidi kuwa kiongozi mwema. Shetani asipata nafasi ya kuiba neno lako, kwa sababu neno lako ina nguvu. Kubali usiku huu Bwana, tupe masikio ya rohoni, ondoa mioyo ya mawe, tupa moyo wa nyama, tupa moyo unaosikia na kushika na kutii. Asante Jemada, ni kwa utukufu wako, ni kwa neema yako, ni kwa nguvu zako, ni kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu makofi na vigeregere. Pigia waimbaji makofi wanapoketi mahali pale. Wapigie makofi na Mungu awabariki. Wapigie makofi na Mungu awabariki. Shangwe na makofi kwa ajili ya waombaji. Jipigie makofi kwa uwepo wako. Jipigie makofi kwa uwepo wako. Jipigie makofi kwa uwepo wako. Shangilia Yesu. Amen. Ambie jirani wako, tumefika wakati wa neno. Amen. Nitakuwa mfupi lakini tutaomba. Amen. Tutakuwa mfupi lakini tutaomba. Mungu ametupa mjumbe kwa wiki mbili. Leo ni siku ya 5 ya nguvu za maombi. Sasa inatakiwa uelewe kwa nini tunaomba. Kwa nini unaomba? Tunaomba ili Mungu ingie kati mahali sisi hatuwezi, lakini maombi yatuwezeshe. Ni kumaanisha kwamba anaomba anatafuta uwezo ya uungu ili visipowezekana viwezekana kwa maisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini tunaomba? Tunaomba ili tufungue vile ambavyo adui alikuwa amefunga. Si ndivyo? Ndio kwa maana tunaenda kuomba. Maanake tuna lengo la kutafuta Mungu hapate kuingia katika maisha yetu, atuwezeshe kwa vile ambavyo tunang'ang'ana navyo, ni kumaanisha vinafunga, ili maombi yetu yapate kutufungulia ili tufike kwa viwango vyetu, kwa unabii wetu na kwa baraka zetu. Ambia jirani wako, leo ninaomba. Lakini Viwango gani tunaweza kutumia, mbinu gani tunaweza kutumia ili tufungue malango ambayo shetani ameshafunga. Hiyo mjumbe Mungu amenipa kabisa, kwa sababu malango ni mengi. Ukinipa na masikio nitakutajia na utaelewa ni mlango yupi ambaye imeshafunga, ni yupi ambaye utaomba ili ifunguliwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Njia ambaye ama method ambaye Mungu ametupa ili tupate kumtafuta malango ifunguke ni maombi. Hiyo tu. Manake usipoomba, kila kitu inatakiwa kuomba. Manake ukipungukiwa na maombi direct, unampa shetani nafasi ile ingie katika maisha afanya kazi yake. Na tunaomba kwa ajili tupate uwezo ya kufungua malango, na ninakupa aina nne ya malango. Ya kwanza, inatakiwa mbingu ifunguke. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maombi ingine unaomba tu yanapika hapa, hata kupasua haifike mahali. Lakini kuna maombi ambayo unaomba yanafika mbinguni direct. Mbingu inafunguka. Mbingu ikishafunguka inahakikisha identity yako. Amen. Mbingu ikifunguka inatakiwa iongee, ioneshe identity yako, kwa sababu maisha unayopitia yamekupa jina. Lakini mbingu ikifunguka inatakiwa Mungu aongee. Ambia jirani wako leo Mungu anaongea. Mlango ya pili inatakiwa udongo. Ya tatu inatakiwa roho. Ya nne mioyo ya watu. Amen. Kwa sababu mchanga inatakiwa, ulipolaaniwa, kuna watu wamelaaniwa, kuna watu wamefungwa, kuna watu wamepata, wameongelesha uchanga, udongo. Na sisi pia kuna watu wakisema kwamba ukiende lodwar aweze kufanikiwa, popote unapofika aweze kufanikiwa. Ndio kwa maana Mungu akamwambia Joshua, popote unapoweka nyao ya miguu yako, ni kumaanisha kwamba kuna mahali ambapo wamefunga, hata ukifika aweze kufaulu. Sasa inatakiwa pia viwango vya roho na inatakiwa pia mioyo ya watu ifunguke. Hawezi kufanikiwa ijapo hakuna mtu katika maisha yetu. Sasa sikiliza ili niingie katika mahubiri yangu kwa mfupi. Tusome kitabu cha Mathayo 7:32 hadi 35. Nina uhakika utaomba. Mathayo 7:32 hadi 35. Wanaoandika Mathayo 7:32 hadi 35. Aha.
Mathayo Mtakatifu 7.
Marko, samani. Marko 7:32 hadi 35. Kitabu cha Marko. Biblia inasema wakamletea kiziwi. Unisikilize mtu wa Mungu. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Watu wamebeba. Kuja weka Biblia yako hapo. Huyo sasa ingia hapo tu. Wamemletea huyu ni yule nani? Kiziwi. Wakamletea Yesu. Nipe sasa 33. 33.
Akamtenga na mkutano faraghani.
Walipomletea mkutano kama huu, na watu walikuwa wamembeba, walimsikilia huruma, lakini Yesu hakuona huruma wa watu. Yesu hakutafuta asifiwe na watu kwa ile muujiza, lakini akamchukua huyu mtu akamtenga na watu, kwa sababu muujiza wake ulikuwa special. Muujiza wake ulikuwa wa rohoni. Kwa hiyo kuna viwango vya watu tukikaa na wao muujiza aweze kutendeka, inatakiwa amtenge. Ambie jirani wako nimejitenga.
Nimejitenga.
Mwambie tena nimejitenga.
Nimejitenga.
Aha.
Akatia vidole vyake masikioni mwake.
Aha. Sasa Yesu njoo huyu. Watu hawako, wamebaki wawili wawili. Yesu anaangalia mtu ambaye ni kiziwi, anataka anza kazi. Akabeba vidole vyake akaweka, kwa sababu akakataa, hii kitu nikifanya watu wakiona wataniwazia vibaya, watanyongelea. Amen. Watanivunja moyo. Lakini lengo la huyu mtu apate kusikia, apate kuongea. Kwa hiyo Yesu akaenda naye kando, akaweka vidole vyake wapi? Masikioni. Aha.
Akatema mate akamguza ulimi.
Yesu akatema mate yake. Huyu mtu kidole moja ilikuwa kumasikio, kidole moja akashika lulimi.
Amen.
Sikiliza tena, endelea.
Akatazama juu mbinguni,
Hapo ndipo pana mambo yangu pale. Ndipo nilianza na wewe ya kwamba tamani mlango wa mbingu ifanya nini? Ifunguke. Sasa Yesu aangalie tena mtu, kwa sababu mtu ameshaweka vidole, ameshashika lulimi yake, hakukuwa nasikia, hakukuwa naongea. Sasa hivi Yesu akaangalia wapi? Mbingu. Kuna mtu amenielewa vizuri? Aha.
akaugua akamwambia, Efatha, maana yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza pale. Akaugua, akamwambia Efata, maana yake funguka. Yesu alikuwa anaongea na nani? Kwa sababu hakuangalia mtu, aliangalia mbingu, na aliweka vidole vyake kwa mtu, lakini ameangalia mbingu. Alikuwa anaongea na nani? Ni nani wa kufunguka? Amen.
Amen.
Madhabahu yote wameweka maisha yako usiku wa leo, yanaachilia maisha yako kwa jina la Yesu. Yanaachilia maisha yako kwa jina la Yesu. Akasema nini?
Mara masikio yake yakafunguka.
Baada ya kusema kwamba funguka, pale pale cha kwanza ni nini? Masikio ikafunguka. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, mwezi huu upokee good news. Ayayayay, mtu hajanisikia. Kuna watu wamezoea mawazo, mjumbe mbaya tu, mjumbe mbaya tu, lakini ninakutabiria mwezi huu, wiki hii, pokea habari njema.
Amen.
Masikio yako yapokee vitu vizuri.
Amen.
Halo? Kuna mtu masikio yako yamefunguka sasa hivi.
Amen.
Amen. Waliofungwa mioyo, Mungu akigusa mioyo yao wananena maneno mazuri, si ya kukuvunja tena moyo, ya kukucha moyo. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, maombi ya leo yabadilishe machungu yote.
Sasa ya pili,
Kifungo cha ulimi wake kikalegea.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kumaanisha kuna watu wamefunga, hawezi kuongea mazuri.
Amen.
We ukiambia watu unawalilia tu. Amen.
Amen.
Haujawahi tu na we kusema Mungu ametenda. Haujawahi.
Amen.
We ukiongea ni kuomba. Amen.
Amen.
Leo hautalia tena.
Amen.
Leo utacheka kwa jina la Yesu. Leo unacheka kwa jina la Yesu. Kinywa chako kishuhudie ukuu wa Mungu. Kinywa chako kinene makuu ya Bwana. Nana na imani, nana na imani, nana na imani. Nana na imani, nana na imani, nana na imani. Kama una imani, sema lifanyike kwa maisha yangu.
Ifanyike kwa maisha yangu. Amen.
35.
36.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Achilia hapo. Chukua nafasi yako. Huyu ni mtu ambaye hakukuwa anajiweza, kwa sababu kuna vitu viwili katika maisha yake havikuwa vinatembea sawa, lakini vilikuwa vimefunga. Na kuna watu walikuwa wanamhudumia, lakini hawakukuwa wanafika viwango vya kumaliza shida zake. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na wakamchukua wakati Yesu alikuja, wakamletea Yesu, lengo lao amguse. Lakini Yesu akaangalia akasema, hapana, ninataka nimtenge na watu.
Amen.
Unajua kuna watu wengi Yesu hawagusi kwa sababu gani? Wako kwa vikundi.
Amen.
Kuna watu kwa maombi hapa kwa vikundi, kwa sababu huyu kama anasimama kuomba alifanya dhambi, mimi siwezi kuomba.
Amen.
Huyu mimi siwezi kuimba, anaimba nini? Mimi siwezi kuimba, huyu ndio anaimba. Toka kwa vikundi.
Amen.
Tazama tu Yesu Kristo.
Amen.
Akutenge na watu.
Amen.
Afanye jambo, masikio yako yapokee good news.
Amen.
Kuna mtu ninatabiri maisha yake.
Amen.
Kama kuna kitu unaongoja, nimeshakutabiria.
Amen.
Mbingu imefunguka.
Amen.
Utapokea mjumbe mzuri.
Amen. Amen.
Wakati Yesu anakugusa kwa dakika 20 sasa hivi, Ninaachilia mbingu wazi.
Amen. Amen.
Pokea.
Pokea. Amen.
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 Uko wapi? Kwa vikundi. Uko wapi? Kwa vikundi. Hata waliokubeba kukuleta kanisa, hapana. Si kwamba waliokubeba kukuleta kanisa wao ndio wana neno la maisha yako. Ilikuwa imeshapangwa.
Amen.
Ilikuwa imeshapangwa.
Amen.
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 Ilikuwa imeshapangwa ya kwamba muujiza wako utakuwa tofauti.
Amen.
Wakati Yesu alichukua huyu mtu akampeleka nje, inatakiwa aangalie mbingu, ile mbingu ifunguke, impe ushindi katika maombi. Ninawaambia kwamba kuna maombi mingi yanayotupa identity yetu, mbingu ifunguke.
Amen.
Maombi ambayo haijamfikia Bwana, mtu wa Mungu, utaomba sana na utachoka watumishi.
Amen.
Utadharau watumishi.
Amen.
Kwa nini? Bado uko kwa vikundi. Usikie wakati Yesu Kristo alipoenda kubatizwa, nadhani ni katika kitabu cha Mathayo 3, Yesu alienda kubatizwa kwa sababu alifuata kanuni ya kuitwa mwana wa Mungu. Mbingu ikafunguka, sauti ikatoka na ikahakikisha ya kwamba huyu mumusikie ni mtoto wangu.
Amen.
Mfanye nini? Mumusikie. Na wote wanaomsikia ni wale waliokuwa viziwi.
Amen.
Aya.
Amen.
Si kwamba wewe uliokoka au kufanya dhambi. Amen.
Amen.
Si ulikuwa mbaya, ulikuwa kiziwi. Wakati neno ilikuja ndio ukasikia, ukaanza kusema hapana, hiki nimeacha, hiki nimeacha, hiki nimeacha. Leo unaitwa Mkristo. Si ni hivyo?
Amen.
Kwa sababu gani? Mbingu ilikubali Yesu Kristo, ikamupa identity yake. Kwa hiyo yote anomsikia, masikio yake yanasikia mjumbe unaotoka mbinguni.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ijapo malango ya mbingu inafunguka, inatakiwa Mungu akupe jina lako ya kweli.
Amen.
Ndio kwa maana alimuita Gideon shujaa. Lakini Gideon alikuwa anasema sisi kabila wa maskini, sisi hatuna kitu. Lakini alipokutana akasema pa, we ni shujaa. Nitajuaje we ni shujaa? Hapo panakuwa kusikia na kuongea.
Amen.
Usiposikia hauwezi kuongea. Amen.
Amen.
Hiyo nitagusa. Ya pili, milango inayofunguka inatakiwa kubisha. Wale tulikuwa nao usiku niliwaambia dhamana, maana ya kubisha. Amen.
Amen.
Kubisha, kwa sababu Yesu ametuonesha maombi tatu: kuomba, kutafuta na kubisha. Na tunapozungumzia kubisha, hawezi kubisha tusipokuwa na nguvu. Tunabisha ni wakati tunaona hii mlango imefunga sana, hatuna uwezo. Ndio kwa maana tunatafuta maombi, ni kumaanisha tunatafuta msaada ili Mungu atupe nguvu tupate kuforce hii mlango ifunguke. Vile tuko wingi tunapoomba, saa zingine nyumbani hauombaki, lakini wa wingi wa watu unajisikia na nguvu. Si ni hivyo? Ndio unasema ninakata, ninakata, na unapata Mungu anakutembelea. Kwa sababu gani? Tumekuwa katika wingi ili tu force milango iliyofungwa ipate kufunguka.
Amen.
Ni maombi eh? Kumaanisha kwamba ninakupa point ambayo tunapoanza kuingia tuombe, si ndivyo?
Amen.
Anobisha anatumia nguvu, kumaanisha kwamba tuna force mlango. Mathayo 7:7, lakini napenda sana ila kuforce. Mathayo 7:7. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kwa maana tunafunga, tunatafuta nguvu, si ndivyo? Tunafunga, hatufunge kwa sababu tunafunga ili tupate nguvu. Biblia inasema ombeni, koma, nanyi mtafanya nini?
Mtapewa.
Unajua maana ya kuomba? Hiyo nitaiongelea Jumapili. Ya pili, tafuteni. Unajua namna kutafuta? Ndio kwa mfano vile unaona watu wanachimba gold. Eh? Kitu kizuri akionekane wazi. Kitu kizuri inatakiwa kitafute. Tunatumia nguvu eh? Eh? Ukitaka vitu vizuri, ukuwe mtu unique, tumia nguvu.
Amen.
Na si nguvu ya kwenda hapa, shuka. Kwa sababu mawe inaonekana haina dhamana, lakini ya kutafuta ina dhamana. Ndio kwa maana tunaomba nguvu. Sasa inasema mtafute nanyi mtaona. Tukitafuta kile unachotafuta utafanya nini? Macho yako itaona. Napenda tatu, bisheni nanyi mtafanya nini?
Mtafunguliwa.
Manake pana shida hapo.
Ndio kwa maana maombi ya wingi ambayo Petro alikuwa ameweka gerezani, maombi ya wingi ikatuma malaika nguvu. Malaika akaingia, milango yote ilikuwa imefunga. Malaika akaingia, akambeba, amka. Akasema, vua viatu, funga mshipi, vaa mavazi, nifuate. Sasa malaika ako mbele, wale watu walinzi walikuwa wanamlinda, wote wamebaki, wanazubaa, wanalenga, wanatoka, anatoka. Milango ile ya vyuma ikafunguliwa, akatoka. Sasa ikafika viwango vya Petro amebaki peke yake.
Amen.
Mtu wa Mungu, tamani ujua kujitenga.
Amen.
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 Tamani sana ujua kujitenga. Watu wengi walikuwa wanajitenga, anajitenga, wanaenda wanatafuta Mungu. Sasa alipoenda sasa, anenda akafika tu, anapata mlango imefunga. Watu ndani wanaomba, wanaomba, wanaomba. Sasa wanabeba mwanamke mmoja, wamemwacha kwa mlango. We kuwa mlinzi hapa, anza kuangalia wasikuwa kutuangamiza, kwa sababu walikuwa na woga. Wasikuwa kutuangamiza, anza kuangalia, wakuja tuambie. Lakini wanaomba usiku, wanaomba. Sasa Petro anakuja, anabisha, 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 anabisha. Akaongea. Ule mwanamke alisikia sauti ya nani? Ya Petro. Akasema, kwa sababu kesho ndio ilikuwa siku ya Petro kufanya nini? Kuuawa. Mtu wa Mungu, hata kama wameshasema kwamba vyako vinaisha, maombi haya yanaleta uhai.
Amen. Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama walisema kwamba tutamuonea, maombi haya yanaleta uhai.
Amen.
Sasa Petro hakunyamaza. Roda ametoka, ambaye aliyokuwa msaada ya kusaidia Petro afungue kwa haraka, kwa sababu Petro alipokuwa anabisha anaangalia nyuma, hao watu wanaweza kuwa wanakuja, hao watu wanaweza kuwa wananipata. Sasa Roda ameenda, anaambia wale wakubwa walikuwa huko wanaomba, akawaambia, Bwana Filipo, nyinyi mumekaa, Petro ako kwa mlango. Anasema, wewe msichana, wewe umekuwa kichaa. Nani mtu ambaye wanataka? Unajua kuna maombi ingine unaweza kuwa na imani na unaanza kuona vitu vinakuwa poa, unajiuliza, si kuna mtu ameshawahi kupata pesa, umeweka kwa kitanda, unatoka nje, unaangalia watu, unakuja tu, hii ni yangu, hii ni yangu, unacheka tu, unabeba shuka, unaifinika tu vizuri, unaenda tu unaangalia, kuna mtu ameniangalia, unafurahia tu, si kuna mtu hapa, ama unacheza peke yako tu kwa chumba unacheza. Hakuna mtu ameshawahi kufurahia hivyo, ni muujiza. Sasa Petro amekaa, hakunyamaza, anazidi kufanya nini? Kubisha, ha? Na kupaza sauti. Walipoona wakamfuata, wakasema hapana, hii kitu huyu msichana anaweza kuwa anaongea. Lakini Petro hako nje, hako nje. Mtu wa Mungu, unaweza kuwa umeshafika katika mlango yako, lakini kwa ajili ya kuachilia vitu ni ngumu. Usiache mlango, usiache kubisha.
Amen.
Tumia nguvu, tumia nguvu.
Amen.
Wa kusema kwamba aliomba imefanya nini?
Amen.
Usitoke kwa mlango, bisha.
Amen.
Wale wamekataa kukufungulia ni kumaanisha wakati bado. Wale wamekataa kuja kukufungulia si viwango vyako, kwa sababu Roda hakukuwa viwango vya Petro, kwa sababu Petro alipewa uwezo na mamlaka kuwa kanisa. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Petro ndiye alibaki na kifunguo. Roda haiko viwango vya Petro ili amfungue milango. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, Mungu akupatanishe na watu waliokuwa kiroho kama vile unavyokuwa kiroho.
Amen. Amen. Amen.
Unajua, ukikutana na watu wa mwili watakupinga, watakudharau. Wanasema angalia, ndio wale wa Roda.
Sasa waliojua kwamba ni Petro walimjua ya kwamba huyu si mtu wa kuchezea. Huyu mtu amepewa kifunguo. Na hii kifunguo acha tumfungulie mlango. Na hii kifunguo ilikuwa ya kusema kuzimu hakutamuweza.
Amen.
Halo?
Amen.
Jo akamfungulia. Ni kumaanisha kwamba anokuwa na unabii aweze kufa kifo ya mikono ya watu.
Amen.
Anokuwa na unabii wa Mungu aweze kufa kulingana na sheria ya kwenu.
Amen.
Kuna mtu ananisikia vizuri?
Amen.
Sema ninaomba kwa jina la Yesu.
Ninaomba kwa jina.
Sema tena, mlango yangu ninabisha, inafunguliwa. Inafunguliwa. Number 3, kuongea. Kuna milango ingine.